Mungu tubariki leo. Amen.
Amen.
That's enough.
Yeah.
Big shout out. Enyewe, amen, amen.
But is it only me ama nyi pia? Like, mi sipendangi wale watu wakiambiwa waombe. Then they're doing too much.
The only thing that I think it could be better ni like, unaona ukishapeleka vitu, you don't like film the entire event. You get just film like wamereceive wakiwa nazo hivo.
Exactly. Piga picha wakiwa nazo, wamereceive, Do post one. Lakini sasa ati come spend a day with me as uh-uh.
Yeah. Get ready with me.
Hiyo that one no. Uh-uh. Hiyo hapana.
As I go shop for the poor.
Ay, wasemangi hivyo. Wasemangi hivyo.
Hapo sasa come spend
No.
For the needy.
a day with me with sijui children from this and this orphanage. Uh-uh.
You know, you guys are the ones actually who put these pressures on these people. No. That is how I feel. Now they feel like they have to conform to hizi nini mmewawekea. Naona.
Si wao ndo walianza. Hao ndo walianza.
Plus ngoja, mtu kama Azziad maybe. Unaona? Mtu kama Azziad maybe like hizo drama zote hizo like movies anakuanga, si ndio?
Touche.
Na all those hizo brandings anakuanga anapata. She might actually be expecting money from somewhere, unaona? Sasa mimi nikiomba saizi 400,000 na I know I'll be paid like in like 3 months. Hizi brands pia sometimes huwa zinafuck up watu. Umeona kinani watu wengi hizo brands mingi zikiwa exposed hapa nje, si ndio?
Mm-hmm.
Exactly. Si kupenda kwangu, I knew that I had the money. Huh? It's not my fault that I've not like sijakurudishia. Yeah.
It's your fault. You promised to pay the debt.
It's
Unajua ukichukua deni, you have two options. It's either you default or you pay. But what the lender will anticipate ni you will pay the debt.
Pay.
Crazy, crazy. Anyway, man, we made it.
To 2025.
Yeah, man, we made it.
Oh my God.
We made it.
Tushukuru Mungu. Ama tuombe, ama tuombeni kwanza before tuanze.
Ati tushukuru Mungu.
Naona tuanze na maombi hii podcast, guys.
Wala,
Si tuombe basi. Tuombe at least tukuwe na good endeavors this year.
Wewe ndio tuombe. Wewe ndio tuombe.
Si Pauline alisema last time ati anaendanga church. Pauline, please.
Kwenda church does it.
Hebu tuombe basi.
Ati alienda church?
Just
Why is it funny?
See,
Wait. Yote December.
The last episode you were not there.
The Sunday before ulikuwa umeenda church.
Hiyo. Nilisema naombanga. See, I don't remember saying it in your church.
Basi tuombe basi. Only like 30 seconds.
Ay.
Tumefunga macho basi.
Mungu tubariki leo. Amen.
Amen.
That's enough.
Yeah.
Big shout out. Enyewe, amen, amen.
But is it only me ama nyi pia? Like, mi sipendangi wale watu wakiambiwa waombe. Then they're doing too much.
It's not being too much.
Kila mtu na design yake.
Like watu wako na a lot of request. Unaona?
Kuna mtu ako na prayer items mingi.
Yeah.
Oya, yako ni moja.
Inaitwa prayer item.
No. Mm-mm. For example, sasa saizi tumesema tu tuombe, tunaanza nini, si ndio?
Podcast.
Yeah.
Na mtu anaomba sijui hadi venye sijui mamake sijui atafanya nini. But like we just praying for the podcast saizi pekee. Why would I like bring my mom in it? Would I bring sijui vitu nitafanya kesho, like hizo vitu za kesho? Alafu they are just always when I prolong, unaona? I mean, tunataka tu kukula, mbona hiding too much?
Mbona unaombea safari na tunaombea food
Like so safari ni ya safari actually.
But then mbona watu wakiombeanga food they keep saying like na pia wale ambao hawana.
instead of going to provide for them?
Yeah, so like ati uonekania. See, go share with them that food.
Okay. So wewe you'll share with everyone in the world.
Why? Of course,
A lot of people
By the way, that
why
are
is kind of
would you say?
lacking.
hypocritical.
Yeah, why will I say like
Ati remember those who don't have.
yeah.
Si ndio wakumbuke wao pia next time wapate venye sisi leo tumepata.
Hata nyinyi bahati. Ungelala
It's my luck.
Ai, lakini by the way, hapana. Why will you wish other people to bless those who don't have na we uko nayo?
Yeah, uko nayo. You should share.
Sasa
What you have with them.
Utashare na kila mtu. At this
Wewe utashare kila ukianza
Si kila mtu, tafuta ule mwenye unajua.
mwenye hata mmoja.
Huyo mwenye unajua hana.
Mwingine atasikia vibaya.
Sasa aje? Si umesema sharing is caring. Why will you wish? Unajua wishes sometimes they don't come.
Ah, maybe niko nayo ni kidogo, hata mimi mwenyewe ni
Mbona unataka mwingine alale njaa ukiwa umeshiba? Why will you do that?
Hapana. Sasa unataka tukule na sisi sote tukule like tukule na sisi sote tusisikie like as if tumekula.
Si at least inatumika
In 30 minutes, in 30 minutes both of us tunakuwa tunalia tena.
Hapana, the idea is
Lakini kula upate nguvu utafute pesa.
The idea is tafuta huyo mtu mmoja mwenye unajua hana food.
Yeah. Nini?
Then ushare na yeye, umuinvite lunch. Sasa usiseme eti sasa bariki wenye hawajapata. We huyu ashapata.
Ukiwa ushabariki.
Huyu ashapata sasa.
See, there's somebody else mwenye hajapata.
Okay.
Where?
Okay, let me ask you guys. Do you find this hypocritical? Hey, kwani sifai kusema hii kitu na nyongo? This could be a side banner. Anyway, the way people they do contributions, donate the clothes they don't wear, wanaenda super wananunua mabeli za unga, and then they go to a children's home and make content out of it. How do you feel about it?
Okay. First of all, to me, you don't need like you don't need to help and show the world that you're helping. You get Yeah, you don't need to carry with you a cameraman, you get.
You don't need to bring the camera.
I'm a hidden camera, you get. So, and on second thought pia, you feel sometimes unapatanga how I say they contributed money, like for example, we mwenyewe uli raise maybe a GoFund, whatever, you get.
Go find me.
So for that person, so wase wamechanga, you get. People will need accountability of the money.
Yeah, tuonyeshe venye umetumia.
Unaona, tuonyeshe kitu ulifanya, ulinunua.
Evidence.
Unaona, so watu wanataka pia evidence, you get. So they just have to show the evidence. Of course kuna hiyo yeah, kuna
Kwa karatasi.
But kama ni story ya evidence and accountability, umeenda umebuy beli ya unga, enda ubuy, piga picha, tumia wenye walikutumia do.
Andika, tell, show them.
Sasa kama haikuwahi fika, maybe ulipiga picha ukapeleka kwa nyumba yako, you get.
Iliwafikia aje? Twajuaje iliwafikia?
But I believe the only thing
Twajuaje ama umpelekea familia yenyu.
that I think it could be better ni like unaona ukishapeleka vitu, you don't like film the entire event, you get.
Exactly.
Just film like wamereceive wakiwa nazo hivo.
Piga picha wakiwa nazo, wamereceive, do post one. Lakini sasa ati come spend a day with me as hiyo that one no.
Yeah, get ready with me as I go shop for the poor,
Hiyo hapana.
Ai, wasemangi hivyo. Wasemangi hivyo.
Hapo sasa come spend
No.
for the needy.
a day with me with sijui children from this and this orphanage. Uh-uh.
Lakini mimi nakataa.
Me, I'm not for it.
Nakataa. I don't think it's actually hypocritical because I mean, if nani Flo, I mean, najua maybe Flo na mimi we are literally in the same financial like brackets, you know? And Flo can actually go to Makadara Orphanage na peane, okay? Na onyeshe kwa kamera, nionyeshe. I mean, I'd be also motivated like, oh, na hii 20 bob yangu kumbe naweza buy mtoto mwingine pia slippers, unaona? Na hii pesa kidogo naweza buy unga, at least I'd be helping somebody somewhere. So I think it's just a way of like showing people, like motivating others to actually also help these people.
Do that.
The small that you have, you can actually share it. I mean, that's how I see it.
Why will you not think about it if you have like the money?
Hmm?
Why does it have to be uone mse amefanya so and you're like, I can also do that? Okay, na feel vitu zingine, they are supposed to like come from your heart. It's not supposed to be because someone did, then also I can do.
It's a way.
Inafaa kuwa like from you to be that kind of a person when you maybe you say on my birthday, I go do this.
Yeah.
Naenda kuna spend na kwa children's home, naenda napeleka nguo, napeleka unga.
So if you want to come with me, please, you can join me.
If you want to come, come. If you want to help me contribute, you do so. Like, I don't think you should be motivated to do. You know, there are people who sleep without eating.
You know there are street children, you do know that.
Yeah.
So I don't feel kama ni the motivation is really that.
You know, there's a lot of us who actually have tukienda kufanya kazi, tukienda kutafuta huko nje, we have a lot of priorities. And kuna vitu vingi tunataka kufanya na hii pesa, unaona? But sometimes ukiona maybe what you wanted to do is not that much important or you don't really need it that much right now, unaona? And you feel like at least hii ninataka kubuy mpya, hii viatu nataka kubuy mpya can actually wait, unaona? Acha nipe hii pesa kwa wale watoto. And it actually also can come from your heart. Like, inatoka kwa moyo pia.
Okay.
Okay, me I believe like show it if you need if people need accountability, you can show it, but you don't need to show it. No. Yeah, just help in silence. Because kuna wasee hufanyanga charity activities so much.
Lakini hata wewe kama unataka kushow accountability, inakaa like what you don't trust you.
And
You know, trust.
of course you can't trust people.
Exactly.
Unaona? It's the same way like unapata these like not even a good person.
You're not a good person.
Hata these inaitwangaje, kuna this organization that like they help the needy, you get, the orphanages, hizo mastuff, you get. Wana receiving donations from people randomly, like watu wa nje, wa wapi, diaspora, you get, they receive donations, you get.
Anonymous donors.
But pia lazima you show that actually these donations zinafanya kazi.
Zimeenda wapi?
Unaona, you get, like if you have maybe a website or something, you have like to display like, okay, the past 6 months, half of the year, this is what like nilivisit these children home, you get, I did this, you get. Lazima you show accountability ndo watu wazidi kugive, you get. So wewe now usikuwe mchoyo, like you are like, let me say you are making a lot of money from it. Of course, umetengeneza organization pia to make money. It's not, it's an NGO, you get.
Profit.
So like you are there pia to also make money for yourself kidogo, you get. But don't be so selfish now. Uchukue like a lot of portions.
Greedy.
At least show you are helping. It's a responsibility. Naona ni kazi mob pia. Yeah, because pia lazima kupata hao madonors, kuwa convince pia sometimes, because pia lazima you approach them, you get. Lazima washow like, oh, I do this, I do this, I do this. Naona. So if kuna zenye they need accountability, unaona, but ile mwenyewe umejitolea, like umetoa 1 million yako, you're going to a children's home, you don't need to show it. Unaona, you go do whatever. Kama you want to build a roof for them, you want to change their beddings, anything, just do it and don't show. Unaona, venye mnasema ni God ameona.
Actually, I'm for that. For hizo zenye organizations that are responsible for that, that do that, I think that's hiyo ya kushowcase. It might even like reach a donor through hiyo video umefanya.
Yeah. Yeah.
But sasa kama ni yako personal, hiyo sasa ndo nawaambia hiyo sasa yako personal, come spend a day with me as I
And to get ready with me.
But again, I'm an influencer. Huh? Mimi ni content creator.
If that's your job, then yes. If that's something that you just did,
Hey.
But
no.
actually, kama ni hiyo basi, you don't need to convince people to help you donate money.
What do you mean?
No. Toa pesa kwa mfuko yako and go do that thing. Because the moment pia umeanza kuitisha do from people to donate, people will need accountability. So kama if unataka ikuwe so private, do it.
What do
Hata wewe mtu mwenye hujulikani, lakini influencers nao wanafanyanga just to increase their awareness, whatever.
Hapana.
Let me ask you guys, if we as White Broadcast,
Ati hapana. Yeah.
tuseme April, we are going to go to one children home moja.
But you can do it.
Yeah, it's something that we can do. Haya. Do you think it's right for us to go there with a camera and document everything?
Maybe tuende tufanyie podcast huko.
Mimi I think it's right.
It's right, actually.
Other podcasts Kenya zinaweza pia wakiona, oh, what podcast wamefanya hiyo?
They are broadcasting.
Let's also do this. Si pia tusaidie hizo communities.
But for us we are broadcasting, you get. So it's a way of giving back to the community. Like people pia waone, you get. Like, okay, they are doing this. But for them, it's not like we are doing it for clout or something, you get. Tumejitolea, but we need to show the world that, okay, even this These small, small industries can do something to the needy. But for us, we need to show, man. Okay, I think.
Need.
No, we don't need.
Why the need part?
But we just can't. We don't need. We don't need.
Hapo umechoma. You are going very well.
Ati we need. I was like, we need.
Tulikuwa hadi mlikuwa mshani convince. Alafu unasema need. I'm like, need?
We need. I'm like, what is that? We don't need. We don't need.
Okay, so nikuulize. We don't need like to show like the entire activity, you get. Like tukue like na like a picha, like we were there.
Tunapiga picha.
You get, tulikuanga huko, like okay. Unaona venye unaweza piga picha au say those when you may receive the stuff, you get the donations.
The donations
So wamesimama kama pale nyuma with their goods, unaona?
ziko mbele yao.
Yeah, mbele yao. Paulina amesimama huko mwisho, wewe umesimama huko mwisho, mwingine huko katikati. Then you take one photograph or three photographs, then you post. That's all.
Na tunasema this Saturday we did this and this.
Iko sawa. Yeah, we went and we had a good time, you get that kind of
Nazareth orphanage, yeah, with the kids.
What if it's not like an entire video from venye tuliingia kwa gari, tukaenda,
thing. And that tulitoka tulienda shopping.
But
kwanza venye tulienda, tulipatana kwanza hapa, tukachukua Uber, tukaenda sijui mall gani, tukafanya shopping ama soko, tukanunua unga na bill, tukaenda tukiingia hiyo children's home na entrance, nini nini, aesthetics za hapo entrance, tukaingia kama saa maybe tumeenda tukapika na wao machapati,
Nyanya. Tukiroll.
tukiroll, tukikanda, nini nini. How do you feel about that?
Still.
Okay, I have two replies on that.
Kwanza hiyo part ya kuonyesha gate, like showing people mahali tuko. You know, it's not bad. No, hadi ukionyesha barabara, unaambia from Kawangware stage ni hivi. This is ndo next time pia waende.
At least watu wajua kuna children's home sio place, you get. You know,
Ndio next time pia wanaweza enda hapo.
But why does it feel bad to do that?
you are doing like a tour guide.
It doesn't feel bad.
For me, aki, for me personally, aki na feel ikiwa so, I don't know. Okay, there is some point to that documentation. I can see it, yes. See, I'm not entirely against it, but some part of me iko like,
Eka tu positivity.
Okay, Flo.
Alafu it will be itakuwa different.
it's really not that necessary.
Okay, Flo. Tony alikuwa anasema ni aje?
Sikuwa nimeona umechange nini?
You see?
Frames.
You see, Flo? If like tulikuanga na campaign that we are doing on our social media page, that we are doing this, inaitwangaje that yo tunaenda to a certain orphanage, you get?
Tunaenda. I was actually about to come to that point.
So if you are doing a campaign like 3 months prior, you get? So like April tunaenda to this children's home, we're gonna donate, unaona, gonna have a good time with them, you get? So I'ma spend time with them kidogo.
Okay.
And pia tulikuwa tume ask like if you are willing to donate some cents, you get, you are welcome, you get? So and people actually did the donation, unaona? So wakidonate hiyo day yenye ya the event, we need to show that actually we went there, unaona? People will need accountability.
Yeah. Oh.
Sio ati tulichukuanga tu do and then sisi your day we don't have anything to show that you went there.
Pesa yao. Anything to show.
Haya, sasa I was to come to that point, yeah.
You get?
Haya, tume ask people for help. That one needs accountability, especially if it's our first time doing such kind of a thing.
Yes.
If kama tumekuwa like regulars, then you know like watu watajua we normally go to children's home on April this and this weekend, ama the first weekend hivo.
You normally go there.
But kama sasa tuseme tumekaa hapa guys, twende April, mnaonaje? Mtu atafute, kila mtu atafute yake yake. Tukama hapa, what we've just been able to do ni kubuy beli ya unga, either ya ngano ama ya ugali, ama hata ya uji.
Ngano ama ya ugali ama ya uji.
That's what we've been able to get. So how do you feel about those two situations? Hata hii yenye tuko tu na bale moja ya nini, ya unga, we do the same.
Hiyo. Lakini but if ni sisi wenyewe, we will have a choice, you get? Tukienda na we just take a photograph that tulikuanga huko, it's okay.
It's okay.
Haina shida.
Lakini
Because sisi we don't need any accountant.
How about the whole video thing?
sasa nashangaa.
The only video thing,
Nyinyi ni podcast. Sasa mnaenda kufanya video ya nini?
but then I'll prefer like if we want to show something, we do a podcast na watoto there.
Tunafanya podcast na watoto.
You get?
Kuna mics.
Unaona? So we do like a podcast with them. Watuambie venye huko it feels, you get? Unaona? I don't know how did you get here, you get? So like Unawa engage tu in a funny way.
Utakuwa naamsha nini?
Yeah?
Where did you get where hata wewe kwenda huko?
Imagine. How did you get here?
How did you
Na nimechukua tu example.
Surely.
get here?
Si ati uko huko, nimechukua tu example. Come on. So like we just engage them.
On their life there iko aje?
We have on their lifestyle there, you know, iko aje, you get like, oh, like unasoma nini?
What do they need more of?
Eh, where do you go to school?
Maybe kuna kitu yenye nyi mnawapelekea unga but wanataka sabuni ama uniform ya kwenda shule, you get?
The lacking. Na wao wanataka uniform. Na vitabu ya shule.
Yeah. So at least ndo wase wengine wanataka kuja to that place, they know like these people need like this much of
These things.
Stationery.
this, naona, than these other things. So like us, we can do a podcast with them, naona, with the kids. We engage them, we play, we talk, naona, we have fun, we have games. Then
Cool, but you still not have, you've not answered my question.
sasa sio tutafilm.
Is the video part hii video yenye nimewambia hiyo yenye mnaingia mna buy mkiingia gate
Yeah. Ile ya kwanza. We won't need that.
No.
I believe we won't need that.
in that situation?
No, we will need it.
We won't need that in that situation.
Hmm?
We'll need it.
We'll need it.
Mimi kwanza by the Mungu akinibariki, I'll do it.
Ulifanya PR, si ndio?
I'm gonna yeah. Mungu akinibariki, I'll show you guys.
So you are for the broadcasting.
Video you guys hapa ndio tumetoka market, tumeenda super. Hii ndo njia ukitoka super directly, hii ndo njia kwenda Madaraka Orphanage. Hivyo hadi gate inakaa hivi watoto. You have to show the people.
So the only thing
Ndo next time wakumbuke hiyo barabara, wao pia wakuje wapee watoto chakula.
So ulikuwa tour guide.
So the only thing
Local
Still.
standing between you and content creation ni pesa.
guide. So we are doing content creation.
Ni pesa tu.
Ni pesa.
Exactly.
But actually, okay, pia for you to get like a lot of trust to get next time when people want to go with you, you get. So like at least we'll have like a show reel. No, like actually you are doing this, you usually do this, tulienda tukafanya nini. Even if you have receipts, you can keep your receipts. No. Yeah, because najua that thing is so hefty, so it's so inaweza kuwa heavy to your pocket, you get. So you'll need assistance from people that need help. So because hautakuwa unaendanga kila day without help of the community ama the people around you. So at least you'll need people. Now eventually it will bring you to always have a docu for that, documentary for that. Unaona?
A documentary now, I for it, I'm for it.
Yeah.
100. Hey, naona ni kama mshani convince. But then tukianza, I was like, I don't think that is really
We just have to do it.
It is necessary.
necessary. But getting some POVs from you, I'm like, okay, kind of.
Right now, we're convinced.
Okay.
It's just being positive about
But we'll try the first one.
Hmm?
We'll try the first one.
Yeah, we can try.
To another plan like a date prior, like maybe 2 months or something.
April.
You get. If we need to do it ourselves and we need to push on our socials, tuweke pale donation, nini, go fund, whatever. Then tunaenda tu.
Till number.
Tunaenda tu and we go do podcasting with the kids. Naona? With the staffs, wase huko wenye they can talk about. Get. People have fun. Watu wakule wafanye nini. Good stuff. Yeah. Unatoka pale unawachia tu ka check hivi and you just either check ama those goods you brought. Hivyo.
Maybe hata kwenda kunaweza fanya ni realize najua kupika na sijui. Sana.
There is so much events that you can, lakini kupika nayo, Pauline, you can try something else.
Chapati utajua kupika hiyo siku. Wow, okay.
Yeah.
Interesting. That's food for thought.
Yeah. But that act of service to the needy, it's always a good thing. Because honest, hata pia this international organization, USAID, whatever, in USAID, they usually show.
UNICEF. Oh.
If you go to your page, they show. Naona. Lazima kuna that accountability.
But you, yeah.
Alafu pia ndio at least you get donation so that like your stuff isiishe. Naona, like you keep unaendelea ku give to the needy, give to the needy, to give to the needy. Yeah.
Okay.
Yeah, lakini okay, hii ingine yenye unasema hii yenye mimi nimepungukiwa, eh? Mimi personally, si eti mimi nilikuwa sawa, nikaanguka. You get, nika go down. And then sasa you come now with your camera sasa. Now you are helping me. You get. Hivyo ndio mimi hupatanga much of what influencers are doing. Ama mimi ndio si get.
As in?
Okay, for example, mimi si mimi ni best yako.
Mm. Mm-hmm.
Ama mimi na wewe we are influencers, si ndio? Mimi njoi ka hit, ka wave imeni hit, nika go down, you get.
Niko depressed, niko nini, sina shit. Now you come to me with a camera.
Kama yule Mustafa. Remember Mustafa?
Yeah, kama hiyo sasa, you get.
Hadi huyu fulani alikuwa producer wa Gengetone. Alikuwa anaitwa aje?
Nani? This guy. The slim guy.
I don't even know how size yake.
Okay.
I can't remember his name.
Motive. Ah, si Motive. Ma Motive ako sawa.
There was a producer wa
Si Motive, ni Motive Don. Si
Ni Motive?
Gengetone.
Motive?
Uh-uh, si Motive. Alikuwa na Madredi kama
Tuseme saa kama huyu Peter
Yeah.
yeah.
Miracle Baby. There was a time he was sick.
Unaona, kitu kama hiyo. And then sa, lakini alikuwa anataka donations.
Yeah. Like you must show us why you need these donations.
So hiyo it's okay. Hiyo nao kuna accountability, but ile tu for ile tu like mimi nime like nilipotea tu from the industry, niko tu pale, depression inanikula, we uka find out that hey, ude hayuko sawa, you get? So wewe naona your 1 million followers na your cameraman na nini, uko pale sasa, hey, now spend a day with me as the journey of helping Ude to come back to, okay, you get?
Lakini you realize hizo vitu
Kuna venye hiyo it's you can help me in secret nani.
saa zingine zinakuanga planned.
Yeah.
Like msema wewe ndo uko like umeenda chini, si ndio?
Ni
You can contact a beshte yako akuje akusaidie by making your story public.
Hey, anamwambie, hey, you guys plan all that. Hey.
Then ndio at least ukuwe relevant tena.
Ana
Yeah.
Yeah. But sasa nimechukulia kama ile saa ile ni serious.
Si hadi hii ni serious producer contact.
But there are so many people who disappear from the industry and tunaweza kosa kuwa tukijua like whether they are good. Labda they quit music ama acting and they went into business.
Na wewe kuja urealize wenyewe msee is dying. But you know you can help even in silent na kuwe sawa. Why don't you do it in silent?
How can you help in silence?
Okay, si lazima ushow the world that you're helping him, you get? I mean, you're helping them. You just come like, okay, you need this and this and this. Okay, mi ndakupeleka hosi, but I won't film anything on my, I won't show anything on my social media page, you get? Ntakuja nipeleke hosi, you get? Make sure umetibiwa, umekuwa sawa, you get? If I have maybe a million shillings, I'll give it to you, at least ukue at least kidogo uinuke. If you want to do something like a business or something, like if you can do that without showing people that you are helping. It's the way you're helping your friend, but you don't need to show that you're helping your friend.
Lakini ude kama nilikuwa nafanya music, right?
Unaona?
Alafu my music is no longer valid. Ah? Utaifanya aje valid? See, you have to like just bring the cameras na tuongee na mrudishe bado kwa nini? Kwa screens. Ndo watu warudi wanisikize and all that. Huh?
Sijaongelea like maybe I want to bring back your career.
Help you, yeah, kama maybe you're sick
Unaona? Maybe you are sick, maybe like you are so broke.
na niko na uwezo wa kukupeleka hosi.
Unaona? Umenipata? We mimi niko depression inanikula, you get? I need first help before I come back to music.
But you realize that me being broke ni juu sipati finances from the music that I was also making.
Unaona? Okay, so nikuulize, now take it like you don't have a talent, you get? So wewe you have your friend, sindio? Your friend anaitwa Mutua, sindio? So you guys mmekwanga good friends, not even good good friends, but you guys mmekwanga mkijuana, you get? And suddenly we you just, your friend Mutua akapotea tu, you get? So ukakujiuliza like, na Mutua aliendanga wapi? Unaona? Si ati like, okay, alituambia alikuwanga na job, whatever, nyote mko na job, mko tu sawa, but akapotea one time, you get? So ukaenda kupata, ukaanza like kuspeculate like huyu msee ako wapi, na ukampata like maybe ako in a very critical condition, you get? Like he can't work, you get? Maybe he's so sick or something, ana do. What's the first thing you can do to him? Now we uko na mass following ya social media, then you have money and you know you can help him without the eyes of the world to see, like unaweza mpeleka hosi, umtibu, ufanye nini, then from there now you kickstart. If you want to help her or him kwa career yake, what will you do first?
So umesema hakuwa na career.
Nimesema alikuwa na job, like alikuwa tu sawa, then eventually akapotea.
Also how nitamsaidiaje?
Yeah, first thing.
Of course nitapea za kunini za macho kwanza.
No.
And at least akunye kitu.
Hey bro. Okay, it's okay with if you'll do that. But maybe believe like if naweza kusaidia when you my friend, I don't need to show that you are suffering. If I don't want to show you the world that you are suffering sana, I can, na naweza kusaidia mi peke yangu, you get? So naweza kusaidia in person, nikupeleke hosi, I pay for your bills, I make sure mentally pia uko sawa, at least mwili you are not sick. So hapo from there now you quick start now where now venye uanze kujitafutia sasa do.
Lakini unajua mi siwezi kusaidia hadi kuwa stable, stable, stable.
Sijasema kuwa stable, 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 but at least umtoe from
Sometimes sikuwa najiweza
So you start if you have a
you start from somewhere.
from somewhere.
Yeah, na from someone to make sure at least ako healthy kidogo.
So from somewhere can be a YouTube channel with a following.
Hata hutaki kujua kama ako healthy, unaanza tu.
No, si akishakuwa healthy na chakula ndio hii YouTube jitafutie we pia.
Mtu ana need medication na wewe ushafungua YouTube channel, uko like,
No, nishampea za macho, ashakula, ashaenda OC. I mean,
ah, okay.
Labda ulimpea za macho na ni addict, ameenda amenunua nazo pombe.
I just have to make sure.
Hajanunua hata unga ugali ya
I have to make sure
No.
kukula.
ameitumia vizuri.
It's like venye nilikuwa naona like, okay, me can just say it like venye Obinna alikuwa anafanya for that guy, anaitwanga nani, the guy mwenye alikuwa na bipolar, kwa anaitwanga nani, that boy? He was from Citizen TV or something.
The reporter.
So si was sick, but at least the first thing alifanya, akumpea kazi, alimpeleka hosi.
Mm.
Hey.
Unaona, so medication first. Akiona ameanza kukua kuwa sawa, then
I'm not against that.
Sasa ndo ambia watu kuko na hii situation.
juu sasa tuko tunataka job.
Si hiyo ni kitu nasema. I'm not against ati ni mgonjwa na right away nampeleka YouTube.
Wewe ulishafungua YouTube channel bana.
No.
Umenipata niko on my sick bed.
Ni wewe ndo hujasikia ana no. Because obviously you have to make sure that ameenda OC kwanza.
Yes. Yeah.
Utaleta kamera na mtu bado like anakufa kama.
Now we are on the same page. That's what I wanted to hear from you.
I also have another instance. Yeah. There's this influencers naonanga. They go to town and they pick a random person, mtu anashona kiatu, mse anauza ma veggies and fruits, and then they are like, let me go spend sijui around hata ka ni 10K on that person. Anampeleka mall, anambuyia kiatu Nikes, anakuonyesha minus 2000.
PT.
Anaenda anampeleka Pizza Inn, amenunua pizza ya 1350, minus 1350, balance ni hii. Anaenda sijui anambuyia cotton candy, hajai kula cotton candy, minus 500. Tuko hapa saa hii tumebakisha sijui 6200. How do you feel about that?
Hiyo dem ni badi.
Eh?
Dem.
Me, that one now you cannot, there is no way you are going to convince me.
Well, are you talking about a certain YouTube nini? YouTuber fulani from Kenya? Najua mtu fanyanga hivyo.
I know, yeah. Nimemuona mara kadhaa on TikTok. I don't even know if he's a YouTuber. I've just seen his content on TikTok. And I'm like, hii 10K unaweza pea umsee imsaidie vibaya sana.
Alafu napeleka holiday.
Sasa umeninunulia viatu za Nike, sawa, niko na kiatu ya Nike, and then kesho nitakula?
Kesho, next week.
Watu wangu hawana hata fees, kesho wataenda shule na nini? Like hiyo sasa ndo ni ile ya, how do I say it, reading the room. Mi ukinipata mimi uniulize, "Hey, can I spend 10,000 on you?" Niambie twende tukule pizza, twende tukule cotton candy, ninunulie kitu hata sijai kula, sawa. But now someone umemtoa kwa biashara yake, umemwambia afunge. Actually kwanza anaanzanga na kubuy stock.
Ya cotton candy.
Ya stock ya hiyo msee.
Oh.
Oh yeah, kila kitu.
Kama anauza melon, hii melon yako ulibuy 300, shika 500, funga kazi, twende.
Ya smocha, kila kitu. Ndio hii 300.
Ana spend sasa like around 10,000 on you.
Oh, alafu wanasemanga wanapelekanga hadi sijui free trip sijui to where.
Oh, nimemjua. Ni za Kenya, nimemjua.
Hey, I'm like, okay, pesa ni yako, sijakataa pesa ni yako ama whoever sponsors you, but
Hii pesa eh. I mean, hii pesa ya flight ungenipea ningepeleka nao. Kuna mtoto huko nyumbani hana pesa ya nini?
Because imagine umespend almost 100 Gs on that trip, whatever, whatever, alafu nampea at the end 10K.
Ana hajalipa SHA.
Like I didn't need to go to Morocco or Zanzibar na sijui next, mtoto wangu hana vitabu za nini, za shule, hana exercise book, na unanipeleka Zanzibar ama Mombasa.
Eh, right now. Ana vitabu za shule za SHA.
I'm like, come on.
Yeah. Kwa cotton candy. Kila kwa pate, mimi sijai kula cotton candy, at least itakuwa na experience.
Hiyo utafurahi.
Ya pink ama ya blue.
Ama ya blue.
Jana kabadi pale, eh. Sina inachunwangwa ama you just pinch, yeah.
Hata mtu anataka.
Sijai kula, so.
Ah, that one, no, that one you cannot convince me that is the right way to go about it, especially if you know you have
Niko na kamera mbele yangu.
the ability to help someone. Hata kaa pesa ni yako. Jamani, hapana, no.
That one, no.
Niko na cotton candy na kamera iko mbele yangu.
Kamera iko mbele yako, unakula cotton candy, oh, ni tamu, ni kama Big G, sawa. Anapeana reaction yake to the first time amekula cotton candy. I'm like, but then unaonanga most of these people at the back of their head wanakuanga ni kaa tu wanafanya mahesabu like kesho tutakula nini.
Reaction. Hawako na sisi hapa.
They are not present. In as much as umeenda
Sasa
Yeah.
umebuyia mama, umepata mama anazunguka na mtoto wake wanauza melon, naambia hii ni ya ngapi? 500, shika hii.
Twende Zanzibar.
Mnaingia mall, unabuyia mtoto Nikes. Sawa, ako na Nikes, ako na viatu, ni sawa, but hiyo pesa umetumia kununua Nikes, hata anaweza enda Gikomba apate viatu pea kama 5.
Mingi, yeah.
Hadi na uniform ya shule.
Na uniform na kitabu. Ibaki saa mama atafute chakula ama fee.
P.
Aya, hapo umedunga mtoto Nike. Okay.
Hapana, that one.
Air Max.
Okay, najua pesa si yangu lakini anyway, wacha nipate yangu, I'll do better.
Lakini mi anichukue, mi nataka hiyo candy, cotton candy.
Cotton candy.
Sijawahi kula. Kama mnaweza niletea next time, mniletee tafadhali.
Tembea tembea hata siku moja atakukamata, tembea na
Sijui.
Mtafutange tao.
atakupata tu.
Na itabidi nimetafuta. Cotton candy. Okay.
Si hata ujibuyie kwenda huko.
Sijui inanunuliwa wapi for real. I don't know.
Nitakupeleka basi place. Unaweza buy.
Kuna kwanga na ya blue ama ni ya pink peke?
Zinakuanga, si zinakuwa flavored.
Colors.
Oh, anataka ya blue, sitaki nikae badi.
Taki pink.
Na. Tena kaa hivi nakaa.
Ya pink ndo tamu.
Ndiko
Ama ninunue ya pink to exchange, mtu achune ya mwingine kidogo.
So unashikilia pink, mimi nashikilia ya blue.
Towards the boys.
Unaona? So mimi nachukua ya pink, wewe unachukua ngapi ya blue?
All right, no worries.
Tumekuwa tumebalance.
No worries.
Yeah.
Hey,
So first thing I was to tell you, like, what happened, why we don't have a background.
Like, iko wapi
So
it's very naked.
Masai yetu?
eti
Iko wapi Masai yetu?
kidogo naona tutaacha kuwa African.
What happened?
So okay.
Nataka kutucolonize.
The colonization in your fucking brain.
Okay.
So actually it's funny. We used to have a backdrop. Sindio, the black one and the Masai one.
Masai.
The Masai one iko, you get. So the black backdrop, najua last year nilikuwa ninafanya na clear all the mess that year. So nikafua hiyo backdrop. So unajua the backdrop is so thin, you get.
Light.
Yeah, it's so light.
Umeirarua.
Sikurarua. Mi nilifua tu vizuri
Ilichomeka na jua.
Ikaibwa.
nikaanika. So nilipeleka rooftop kwangu huko nikaanika.
Umeibwa.
So I didn't know that inaweza pepea.
Au kuweka pegs.
Nilieka pegs.
But it's thin, haiwezi shikiliwa na peg.
But sasa it's thin. So mi nilieka nikajua like okay, hata ita imeshika. You get, haiwezi
Ulifikisha juu kweli. Pegs vizuri
nilieka
Ile
vizuri.
vizuri hadi huko mwisho at the center of the heart.
hiyo atakaga peg mpya.
So haikuibiwa by the way. So the next thing, sasa si jioni mi nikaenda kwa rooftop kwenda kuangalia, mi napata pegs zimebaki hivi.
Hey.
Hata pegs zimekaribiana hivi. Nilikuwa nimeka separate pegs tatu, moja moja katikati. So nikakuja nikapata, nikaangalia hakuna backdrop. Mi naangalia hivi naona kwa iron sheet
Oh.
across.
Kwa building next.
Yeah.
Iko hapo hadi sahi.
Sijui niliona tu mara mbili siku tatu. But kwa time mvua ilinyesha sasa.
Ukachana.
The time rain, then ikaenda. But niliona it was so dirty nikaachana tu na.
Oh yeah.
So backdrop ili fly. So ni kama this year we gonna fly high.
Oh my God.
We are catching flight.
Yeah.
Oh my God, that's crazy.
But backdrop ilienda na upepo.
Yeah. You know, by the way, so this
Backdrop
It's a sign.
year itakuwa cash.
yeah, backdrop ilienda na upepo.
Yeah.
So it's a good sign. Yeah.
So show me the sign of God. Here is the sign.
Yeah. But I see it's still beautiful. Me, I don't see a problem. But then you'll see on the video if iko sawa.
Ah, tutaangalia.
But for me, I don't see a problem.
But nimeingia nikafeel too
Lakini
Too different.
naked.
Like
yeah, the backdrop ilienda unless we have a static wallpaper, but backdrop gone. We'll think about that again.
Ah.
Yeah. So poleni.
my Sheila.
Mashe. Aki, have you ever...
Oh, my Sheila.
Hebu acheni kuchekelea nani?
Kuchekelea nani?
My guy.
Tyrese.
Nini ilikanga fanya kitu?
I think the baby mama alikuwa anakataa aone mtoi wake, and then now people are using it to make fun.
Mtoto. Akarecord akilia.
Oh, my Sheila.
So we, nyama
Anyway, that's so sad.
Uh-uh.
inaungua.
No,
Did you have to shout?
Aki.
Anyway, still tukiwa kwa hiyo story influencing, kuna this recent story of a certain influencer who's there's so much uproar about her story. How do you guys feel about that issue? Yeah, Azziad.
What is the story?
The story is, I think, from what I've gathered, that she's been borrowing from friends to keep Yeah, to keep up with her lifestyle and showing us.
To sustain lifestyle yake.
How did this story even come to light? Nani anajua? Ude unajua?
Yes.
Uh-huh. What happened?
So actually me, what I had is that a friends wanaweza kuwa nyoks, that is. So like friend wake ndiye alimuexpose.
Hey.
So she was actually the voice note, the alleged voice note ilikuwanga that alikuwa anaomba beshte yake like 400K, you get? So alikuwanga like in a critical condition, like, I know what, I need 400K, you get? So then I will return whatever. But already alikuwa ashaborrow msee mwingine pia, you get? So akasema like, saa I don't know atarudisha ya nani kwanza, then atakurudishia, you get? So sasa si friend ali leak the voice note because alikuwa ana ask money na on a voice note, you get? Venye tu mademu pendanga mnabonga on a voice note, mnabonga one hour story. So hivyo ndo ilikuwa. So alikuwa anaomba do through a voice note. So the friend leaked the voice note. So friend pia ka claim like, okay, she's using loans from friends to sustain lifestyle yake, to keep
Up the appearances.
Yeah, na lifestyle yake. So yeah, so kuna venye, and pia nikisoma saa the thread nikapata like, okay, so most influencers, they fake a lot, get?
Do this
They fake a lot on their lifestyle, so that I think pia they have goals to achieve.
lifestyle.
Naona kuna targeted audience, not audience, targeted investors apparently, get? So kuna venye they fake a lot. So hivyo ndo story yake ilikuwa. So like anatumia loans to keep up with lifestyle yake.
Like, this is actually the reason why I always don't call everybody friends. No. Yes. No, hii ndo reason mbona mimi actually I don't, you don't always actually call everybody friends. Juu sasa ona watu unaita friends.
Those are people you know. They should not be your friends.
Look at the people you guys are calling friends. Ah. Ati you are in a circle. In a circle na nakunini? Na wanakusema huko kwa ma bloggers. Are you for real?
Wanakuta wako hi BNN, Hi Daidi.
Hey.
Na tutajua tu ni wewe.
Come on.
But
Alafu wana send hadi like voice note, like your voice note.
I think sahi hata tunafaa conversation inafaa kuwa viewers. Unatuma kama ya Snapchat after 24 hours inaenda, aki screenshot itaniambia.
Ukipitanga. Imeenda. Unajua.
I think, by the way, that is the best app to talk at this point. WhatsApp hapana. No. Na kutumia voice note ukishaisikiza hivi 24 hours iishe, cleared.
Imeenda.
So utaambia tu mse aliniambia hivi, aliniambia, but you have no evidence. Hauna evidence kwa karatasi.
You have evidence? Letters.
You don't. So, hey, me, I don't know how I feel about that story.
But I get it that most of influencers, they do that.
But let me ask you a question. Una feelingi when watching like in your maybe, okay, from your preference of the type of influencer, like you consume their content a lot. Do you like it when they show you like they have gone to Dubai with their family? They on 25th walikuwa Dubai, wakafly to New York on 26th. New Year's wakaenda kuona what are these things called? Fireworks. Wameenda kuona sijui fireworks in which city. Do you prefer that kind of content or when someone is raw, like Anakuonyesha skin yake iko na mapimples na this is what I'm doing, let's see whether it remedies these pimples niko nazo ama black spots. Do you enjoy the raw content ama hiyo yenye inakaa kind of how it's supposed to be for an influencer?
Still, hata nikienda Dubai, it might actually be raw. I might actually be able to afford hiyo Dubai. No, and I might be able to peleka my family kuona fireworks. Unaona? Hey, mimi I like both. Nionyeshe pimples, nionyeshe Dubai, nionyeshe Malaysia, nionyeshe Ushago.
Nionyeshe Singapore.
Yes.
But you know, like unaweza pata, like for most, how do I say it? I'm lacking words to put whatever is in my head. Continue.
Plus ni venye, you know how you guys actually kind of, I feel like they always feel like they've been put in a certain kind of bracket. No, like ukiona Azziad, you're like, uoni, see, she's not some just influencer wa jana. I mean, ni mtu wa 2020, mtu wa kitambo, it's been 4 years, you know? So I feel like they feel like there is in a certain kind of bracket, like mtu anakuwa invited hadi kwa, remember like she was invited kwa ile nini ya nani?
Kuna Ariana Grande.
Ariana Grande, si ndio? And she's in a lot of dramas tunaona kwa TV, and you don't expect such kind of person kunini kulive just a normal life, unaona? So they feel that kind of, I mean, see, normal really, but you just feel like they're not anikaje, you just feel like they're not mtu wa Kawangware.
Ati normal life.
I mean, siko baya watu wa Kawangware, but they look like watu wa Milimani, Kilimani. So, you know, you guys are the ones actually who put these pressures on these people. Unaona? That is how I feel. Now they feel like they have to conform to hizi nini mmewaekea. Unaona?
Si wao ndo walianza. Hao ndo walianza.
Plus ngoja, mtu kama Azziad maybe. Unaona? Mtu kama Azziad maybe like hizo drama zote hizo like movies anakuanga, si ndio?
Touche.
Na all those hizo brandings anakuanga anapata. She might actually be expecting money from somewhere, unaona? Sasa mimi nikiomba saizi for 400,000 na I know I'll be paid like in like 3 months. Hizi brands pia sometimes huwa zinafuck up watu. Umeona kinani watu wengi hizo brands mingi zikiwa exposed hapa nje, si ndio? Exactly. Si kupenda kwangu, I knew that I had the money. Huh? It's not my fault that I've not like sijakurudishia. Yeah.
It's your fault. You promised to pay the debt.
It's
Unajua ukichukua deni, you have two options. It's either you default or you pay. But what the lender will anticipate ni you will pay the debt.
Pay.
So the moment umechukua loan, like you should focus on returning the loan, repaying the loan. Unaona? Not defaulting unaniambia eti si kupenda kwako.
Now this is why pia
Na time ulichukua, si ilikuwa kupenda kwako.
Now this is why, yeah, lenders
Yeah.
wakipewa watu pesa kuna kuanga na this, what do you call it? Like, huh?
Agreement. Nini?
Leave alone the agreement, like that thing that nisipokupa pesa yako, I'm taking this.
Oh, you have like a security for the loan.
Security, So
So hizi ni soft loan. Sasa ina quick as a loan from your friend.
Azina?
Guys, tuliongelelea story ya kupea marafiki zako pesa.
Eh? Kwani
Marafiki.
We talked about this some time back.
And by the kuombanga like marafiki your money back.
Na kwanza I'm loving that akona marafiki wako na 400 Gs.
What? Like
Hello? Mi hadi huyu nilimwomba 20 bob juzi.
wewe anasema sina hiyo.
Lakini si ningekupea.
Tiwa, wacha nitoe bank. Ama kwa M-Pesa. I'm like, bora nilipata na nikafurahi.
Lakini si ulipata. So
Ndo nasema it's good that she has friends who can spare 400 Gs to give you na waishi comfortably.
yeah. Thousand.
But I think for friendships you should not do that. Imagine kama ni loan wewe ndo uchukue bank.
Bank, yeah. Kuna circles, kuna Shylocks.
Just go do that because unaona hadi kwangu kama uliniambia, if you came and told me and I had it, maybe nilikuwa nimesema I'll do this with it, but it's not like in 3 months bila hiyo do nitadedi ama something will go wrong in my life.
Bank iko na interest rate ingine huko juu.
If I had it, I could give you, but umekuja umeniambia Januari nisaidie 400 Gs, nimekupatia, uniambie by April nitakuwa nimekurudishia. My expectation is by April utakuwa umenirudishia.
April nitapata pesa yangu.
Yeah.
And that is the same expectation yenye itakuwa when you go to lenders kama banks.
Because you're given a limit ya time when you're supposed to clear your loan. You see? So kama umeniambia by April pesa itakuwa, agency yako ikakumess up, do yako ameanza kuambia 3 months, 3 months imeisha, another 3 months. You're now making your problem my problem, and it's not supposed to be like that.
My problem.
You see? Unaona kama like ungekuwa umechukua bank, you'd have put in more effort kupata hiyo do than you yenye unajua umeomba beshte yako like, ah, si huyu ataelewa, si huyu ataelewa. You see?
Na hafai kuelewa.
Yes, it's not supposed to be like that.
Like,
But sasa my problem with that story ni the friend going public with this story saying that she's been faking a lifestyle. They are living beyond their means, and you don't really know that. Inaweza kuwa maybe by the it's venye Pauline is saying she expected money from a brand deal she did, ni venye pesa imecheleweshwa. You see, it was not right for that friend to do that.
Hata shida ni nasikia like
And that is not a friend.
Yeah.
and one a default.
Hmm?
Like she doesn't repay loans from her friends.
Umesikia wapi?
Sio according to venye ilikuwa na hiyo story allegedly like anachukua more, anaborrow more friends, a lot of friends, so na pay back.
I went
Like venye alikuwa anasema like kuna mwenye alikuwa amemuomba pia but hajamrudishia, but wenda kurudishia sijui wa kwanza or something. So like kuna that thing.
That is not gambling.
Unajua something inakaa mazoea only if you always do it.
Unaona?
Unaona, for example, seme, oh, yeah, sasa hiyo story ya Azia, right? Niseme nimeomba, right now I need to pay my rent, okay? So nisaidie 10K. Na tunafaa sijui kulipa sijui nini ya gari, something like that. Na ni right now, okay? Then niwaambie nyinyi wote because I know in 3 months I'll be getting my money, si ndio? Nyinyi wote mtakuja juu sijawalipa, sijapata pesa yangu, right? Mtakuja juu nyinyi wote sijawalipa. You guys will be like, huyu akishakuja aseme anianike au Pauline hajanipa pesa yangu, nimekuwa nikimuomba for the past like 4 months, hajalipa pesa yangu. Wewe pia ukuje. Then watu watawekelea tu sasa, Paulina alipangi nini deni za watu. Nani, it's just a one time thing. Ushaisikia mahali ama kitambo ati yako analipanga nini watu deni zao.
Na okay. I can agree with you on that, but pia neza have a question, eh? Okay. You know that how you are making money, naona, it depends more on pia timeliness of your brands, how they pay you. You get? So, watu wako na loans, sikatai. People have loans. Even the government iko na loans. You know, watu wengi wako na loans. It's not bad to have loans, you get? But
Yeah, it's not bad to borrow money from either the bank or...
yeah, it's not. Yeah, it's not bad.
Yeah, we're not saying it's bad.
You get? But sasa the problem is, you get? So wewe unajua vizuri within like okay, this year hii 6 months mimi imenipeleka mbio, you get? So nimekuwa na these issues, nimekuwa nimeindulge into a lot of debts, you get? Niko na madeni mob. So but unajua things are not going well. So why don't you now at the moment, because do haingii fiti, you, that's like 100% you are living beyond your means, you get? So huingizi do, but you are living posh. Unaona? You are showing you are living posh. You want to maintain that. So why will you take like an option for loans just for you to keep up with that? Like, okay, mi ujuanga, it's okay to do that, but mi ujuanga, no one thinks about how you sleep. Like, people don't give a fuck how you sleep.
Let me sasa nikuulize,
But
Yeah, true.
juu sasa niko na leo sasa nafaa kunini?
hapana, it's things are going hard for you.
Kama ulikuwa unakula kilo 5 ya nyama kila siku, asubuhi unaamka unakula 2, lunchtime unakula 2, supper unakula 1, kwanga unakula 1.
Punguza. Unajua things are not
Punguza.
Kama kila siku nilikuwa naenda UK, sasa nisienda UK.
okay.
Yes.
That's what you're saying.
Yes.
What
Especially if it was something for leisure.
Na hiyo
if hizi trips zangu za UK, it's my family that actually who was a sponsor? Huh?
that's okay, but sasa for her
Now you want to tell us that her family has been sponsoring her trip.
Yeah, it's possible. Her mom si alisema like akuje money. It's possible.
Okay, me apparently venye
But sasa kama mama kona pesa si basi okay,
No, my mom
afai
that one.
doesn't know about hizi nini.
akuwe na loans.
Hadi
Mbona huko kwa mama yako do?
Mimi by the you guys, mimi by the, I don't actually like involving my family into deni zangu.
But Hata mimi I can't do that yet.
And I don't feel comfortable kuambia.
But there is no need for you like to, unajua, okay, wewe unaweza kuwa unataka kuishi hivyo, but you don't know how you are putting your lenders or your friends into because wamekupatia your loan. Kwa imagine mtu ametoa tu, like maybe mi nimetoa 400K zangu, hiyo ni savings, like my lifetime savings. Si ati nini.
Zinafaa atakuwa zikigrow.
Yeah, zikigrow.
Unangoja zifike nini ununue ka gari kako.
Bana, ka Probox. Wewe hapo hivyo, mimi nimekupatia on goodwill, like unarudisha hata with no interest, imagine. Wewe unarudisha ikiwa tu hivyo. Me, I'm your friend, I'm your buddy, I'm your friend, please. Najua unateseka, have this. No, alafu wewe in the next, umesema unarudisha like in 2 months. Ndio hii miezi 5, 6, aiye imeisha hujanirudisha.
Spend a day with me.
Unafikiri naishi aje?
Ina maana nasema
Na hiyo pesa nilikuona ukienda nayo Dubai.
sikuwa naenda na hiyo pesa.
Alafu kwa club that unanawa mkono na pombe
Bana, like,
Sikuwa naenda na hiyo pesa.
ya
hadi
Ni my brother amenisupport, amenini, si yangu.
10K.
Ai,
Eh, hapana.
Sasa lazima nikwambie, ona wait, sasa mnataka niambie, oh Ude, najua sina ile pesa yako, naenda Dubai, ni it's my brother, si pesa yangu.
ai, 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 ai.
Oh Flo, najua niko na 60.
Eh, niambie, tell me.
Niambie hivyo. Hii si pesa ya pesa.
Ati Flo, najua niko na 60.
Na najua unaona niko club but best yangu nanunua drinks.
Ni
Niambie, text me, tell me that.
Pesa yako nililipa nayo rent.
Sitakuwa na kuona pale TikTok ati umenunua Hennessy ndio ati mnanao nao mkono mmeletea ugali na nyama hapo ndo mkule.
no. My monthly budget. My monthly budget.
Alafu tena kidogo ati uko unasukuma trolley kwa supermarket, umeweka simu, unachukua Farmer's Choice, unachukua sijui nini.
Bana.
No, accountability.
Wewe kama ni friend, if you're a friend to somebody and you want to give them money, like usikue na that. Unaona wale watu wanakupeanga pesa ati in 3 months, ati unajua utanirudishia 3 months. Sasa hiyo 3 months nimeiwekea kitu nitafanya. Ufai kukuwa na such kind of expectations. Niliona one of the friends akisema sijui hiyo pesa sijui alitoa wapi and sijui anafaa kurudisha na interest or something like that.
Wewe chuki.
Wait, what are you saying? Ebu.
Kwa hiyo story ya Ziad, niliona one of the friends mwenye alisaidia akawa anasema ati hiyo pesa mali alitoa sijui anafaa kurudisha sijui somewhere else na interest.
Oh, so alikuwa ameborrow kwingine.
So your point is
So amechukua hii ndio ilipe loan ya ile,
ndo akampea.
Ndakapea,
ifacilitate the other loan.
So your
Hey.
So I'm saying watu wasikuwa na such kind of expectations.
point,
In 3 months nitakuwa na like interest itakuwa imeongezeka na nitapea nini?
Hizi money market funds, kitu kama hiyo.
Ah?
Ni kama kama money market funds. Because hivyo ndo unaweza toa do upeleke itoke in 3 months na alafu inaweza backfire pia. So yeah, but
no. Hey, ufai kuchukua loan juu ya msee mwingine. That one now is a no. Ukijipata umefika hapo, unsubscribe from that friend.
Lakini pia tuongelelee mabeshte wana like ukiwasaidia pesa alafu you have to tell them, you have to remind them.
Si ni beshte yako. Si mi nasahau, mi
Una
Na sasa
niko na memory loss.
no, it kind of makes the relationship, it kind of makes the relationship so like you guys are uncomfortable kwa relationship.
what makes you
Juu sasa mbona anakuomba 100 surely?
juu sasa let me ask you, because you've been all over defending Azziad, si ati sisi hata tunasema ati ni vibaya. Me, my point is, I'm actually seeing all sides of this situation. The friend did bad kufanya the expose. If that's your friend, you're not supposed to do that.
Very bad.
Huyu mwenye na yeye alienda kukopa ndio ampatie, that she also made or he also made a mistake.
Ama aende huko police station ajimalizie, right?
You're not supposed to do that. Ufai kuchukua loan ndo upatie mtu. It's not supposed to be like that. But also we need to have like accountability ya unaona hivyo venye nimekwambia kama uko na do yangu, venye tu umesema like if you have my money, I don't need to come kukuambia unipatie.
Ati ani so
How do you know huyo best yake mwenye alienda kufanya that expose hakuwa amefika hiyo point?
Hiyo alikuwa amefika mwisho, by the way, I'm pretty sure.
kama fika mwisho lazima tu ni expose.
Ah. Sasa, oh.
Sasa kama ni za public figure,
Si tuende police station basi, ikuwe police case.
Hata mwenyewe ushiki simu yangu.
ushiki simu,
Basi sikuwe police case.
Mwenyewe ushiki simu.
unataka lipe na
Kwanza
Si mwende basi koti.
unajulikana.
Hai. But that was another nini pia. Choice pia. Angeenda tu koti.
lakini hizo ni small what? Inaitwanga small case courts ama nini?
Hey, you have sensible friends who are not
400,000. It's okay.
But unajua hiyo si crime, so
You know, man, I should never like call everybody your friends.
not carry everybody your friend.
Friends.
Mko tu na limit ya kuombana kama friend. Ikienda sana thao, Unaona, ikienda sana punch.
Limit.
20.
Ikienda, like ile nyata, ile nyata ikienda nayo, like hauta feel like okay, eti ilikuwa deni.
20.
Ile like mnaombana, unaona, mnaombana ombana. Unasikia? So Ile like mnaombana, like niko like, "Ah, Flo, manze, hebu nisaidie na punch, ndakurudishia." Usemi ni lini. Alafu pia Flo pia next week ako like, "Hebu bana nisaidie na 7." So unaona nampea hivyo, so muombane hivyo. Sio ile
Yeah, there are those kind of friends wenye mmeombana hadi hujui nani ako na deni ya mwingine.
ujui nani hiyo ndo inabamba sasa.
Hakuna kitu nachukia kwa kuomba kama kusema ati nitakurudishia.
Yes.
Like,
Kama you have no intention, just niambie nisaidie 200.
nisaidie.
If I have it and I without that 200 niko sawa.
But
Of course nitakupea.
Nitakupea.
Yeah.
Hiyo ni sehemu amesema ndakurudishia, lakini sijasema like ndakurudishia lini.
Of course najua utanirudishia.
Ndakurudishia, unaona? So bado ndakurudishia tu, eh?
Labda unataka kunirudishia nikiwa na watoto.
Iko, lakini hiyo pesa pia sio ile nye uta like
I'll wait.
Without it,
si ati like you'll die, like you can
You can
you'll die.
live without, unaweza survive.
Ni tokens.
Si ati ni ile like umeniomba 10K, maybe hiyo ndodo yako ya rent ya next month, alafu msee ana default, eh?
Anaenda kugamble nayo.
You get? So ni pesa zingine yenye ni friendly, they're friendly cash, unaona? Ile tu za smoky, za nini, ya tokens, ya gas, pesa tu, si pesa zime ile crazy crazy, manze. Yeah, so manze, me I think like you don't need to have a soft life on soft loans, man. Yeah, you just live where you can afford, you get? Hata kama wewe ni influencer, but they may love this influencer wanaishingi huku Athi River, wanaitwanga kuna Athi River, kuna very big village in Athi River, I don't know inaitwa aje, like a community or whatever. Yeah, that place rent is cheap na unapata wase wengi wanaishingi huko. Amechoose huko than Kilimani, you get? Because I'm trying to live with what I'm an influencer, yes, I have numbers, but I don't need like to okay, naweza ishi posh huku, naona, at a affordable price than niishi posh Kilimani on loans, unaona?
Rent inakuua.
Exaggerated prices.
Yeah, on loans, you get?
Yes.
So just choose where you are comfortable, but yeah, but you don't need to live soft on soft loans.
Where you can afford.
Still on celebrities and influencers. Hey, leo tuiongelele. Anyway, I have a question and I already have an answer to it. I just want to hear your answer. Okay. How do you feel about this? They are influencers and they are celebrities. So how do you feel about those two groups, categories of people? When you wakidate, they do it publicly. I'm in Malindi with my boo. This and this is my boo. But when mnatuandikia Instagram notes,
But they love
We need
mkituambia ati privacy.
a break up.
Wewe, privacy ni nini?
You guys have been telling us everything about
wait, you
Mtuambie kitu imefanya mkosane, bro.
your relationship.
You don't tell us about privacy na mmekuwa mkipostiana hapa mkisema hadi mnaanza content ya nini ya nyumba, ati mnaanza hadi kuprankiana, mnaweka YouTube.
The
Bro, there's nothing you are
Njoroges.
hadi anaita the who.
Ah.
And then mkikosana mnaanza kutuambia ati you keep it private. No. Publicate that thing. Tell us.
Tell us nini?
Nani alicheat?
What is the cause?
Nani alichapa mwingine? Nani mama yake ndo alisema huyu si mzuri?
ulifanya nini?
Tuambieni. Don't tell us about private things and you've been living your relationship publicly.
Okay. My public life is full of happiness.
Maybe.
The sad, sad part nini hizo my down my when I'm
I have been invested in your relationship.
Let me tell you.
happy.
Tangu mpatane, muniambie mbona mmekosa.
When I'm happy. See.
Ni juu, you know what? All that time, this hizo vitu nimeonyesha zote. That is all I wanted you guys to know. Right now, hii kitu tumefanya tume break up, sitaki muone hiyo.
No, you have made me invested.
Sitaki mjue hiyo. You guys, wewe sasa ni
I have been
Lakini Pauline,
ufanye tu your detective shit peke yako.
mi nitakuja kwenu.
naweza second floor, naona at least tuambie hata iwe funzo kwetu.
Iwe funzo. We learn from each other's
We learn, you
I'll just tell
mistakes.
get?
you guys, it didn't work out for us.
Tujue huyu ni cheater, ndio mtu akienda kumapproach ajue huyu tabia yake ni kama, would you not want to know who Bumpy is in Sophia and Bumpy?
That's a nataka kujua sana because that's
I would love to know who that is because
Imagine, now imagine, sijasikia that episode.
a red notice.
hey yo, you need to listen.
Okay, mi nimesikia TikTok, but ni kama nishasikia yote, but
Mi nilisikiza na times 2 speed because it was so Yes, it's 2 hours 30 minutes.
Yeah, 2 hours. 2 hours.
Nilisikiza nikipika, nikikula, hadi nikaenda kwa bed nikiisikiza, but nimeweka times 2 speed.
Ukiosha vyombo. Ukisikia.
And let me tell you, we as a country, we need to know who that man is.
And avoid.
Ndo tukue mbali sana na yeye, right?
Actually, him and his mother and his whole family should be in prison.
Oh, it was a full family thing.
They should be in jail. Uh-uh.
No, tunafaa kwenda kusikia.
No. That should be made illegal.
Let's go and listen to the whole episode then.
Mi niko na laptop, ni smoky tu. Place ya smoky ndo sijapata.
Sahii nikiona mtu aniongelesha base ya smocha.
And I was like, niliona sasa hizo memes za sijui smoch, smoch.
So the content, the podcaster is called Jules.
What is that? Yeah, I know Jules.
Udem akaanza kuongea akisema ati, "Oh, tulipatana base ya smocha." So she was like, "What's smocha?" Jules now was like, "What's smocha?" So now people are like, tuachane hata na story ya Jules kutojua smocha. Now let's focus on now the relationship between Bumpy and Sophia.
Sophia.
Hey, actually, hiyo story hata it's not the only story yenye iko na ina kutrouble your mind. If you listen to that podcaster, hizo nini zake, I'm telling you, you'll start think kama mostly napatanga madem ndo anaongeanga kwa hiyo podcast. Utaangalia men the same. Utakuwa unaona mwanaume hadi amekaa kando yako kwa matu, unasimama unaenda ili ukae na ukalie dereva because you're like,
Acha Pauline aende asikize. Hata mi nitasikiza.
Like, I don't know.
Ebu go listen and then we can do our analysis
I'll try. I'll try. But actually, I wasn't like, nilikuwa sitaki kusikia just intentionally. Because like, I was like,
because it was overhyped.
see it overhyped. I mean, it might actually be all that, okay? But I was like, it need two stories of wanaume tena, like, oh my God, again, again. Tena. Like, no, no.
Enough is enough.
Enough. No, never.
Not today.
I'll never do such a thing.
I'll never.
Yeah, I was like, no, please, si tena wanaume, no.
Shukisha.
Yeah.
Bwaga.
But I'll try. I'll try like listening to it to explain.
Try. And the number of ways you'll say, you'll be like, oh. Hiyo ukiweza sikiza hiyo podcast ukiwa kwa matatu, watu watashangaa udem kwani hachizi juko.
Okay.
Yeah. Ah, hiyo sasa time.
Juu the things you're hearing.
Hiyo na time ila asubuhi watu wakilala kwa maji hivi sasa ndo nasikia podcast.
But then nilisema sitaisikiza podcast kwa matatu. Nishaianza kucheka nikiwa peke nimeweka I was like, no, this one let me do in my house.
Watu wanakuangalia.
Nikiwa kwa nyumba, nikiosha vyombo, nikifua, because people will start thinking you're crazy.
Matatizo watu wakuone uko normal.
Lakini just being you. Mi but then napenda watu wakiniona hivi. I'm just being me. Nyinyi mkipenda mnione tu kama mwenda wazimu.
Kwanza kama Eriko imewekwa Maina King'ang'i, watu wanasikiza, alafu we
Anyway, those people don't know you.
Kila mtu anacheka.
ucheke, unaweza kuwa maybe umecheka place yenye haifai kuchekwa, but now the mat is silent.
Kila mtu.
Wanashangaa, your sense of humor iko down.
Alafu tuko unaanza tu kucheka and your people are like, kwanza asubuhi ati why are you happy in the morning?
Wanashangaa, where?
Watu naenda kazi.
Like, huyu anacheka nini saizi? For real. Hadi mimi I was like, oh, ni nini mbaya na wewe saizi asubuhi?
Shut your beak. Sasa hivyo ndo utafanya watu wafeel. Unaona vile nilikuwa naambia mtu matatu imenyamaza, mtu ameweka TikTok full volume.
Yeah.
Na kwanza anashinda akisikiza the same TikTok sound juu anasoma comments. It's not going to feel like that.
Wait, did I tell you guys that there's one time nilipandanga mat 6 asubuhi, nilipanda kama madhi fulani ako kwa simu na anacheka cheka. The whole throughout hadi sijui tulifika sijui ni huko ndani. I was like, the whole time tuko kwa mat kila mtu amenyamaza. Huyu madhi anacheka kwa simu the whole time, like hadi akashuka. I was like, ni 6 mama, ni 6. Everybody's trying to nini fikiria maisha yao saizi.
Si labda yeye ndo ametoka kazi sasa amefurahi anaenda kulala.
Come on.
We.
Anyway.
Anyway, hebu tutoke. Yeah, manze, it has been real. It has been nice. Perfect conversation, manze. Happy New Year.
First episode.
Yeah, happy New Year.
Is our first?
Yeah.
Yeah.
Oh.
Tulianza na maombi, si tumaliza
Of the
Hey,
maombi
Hebu
nani atatufungia?
kutoka kwa
Ude tufungie kwa maombi, bro.
Flo was here. Pauline was here and I was here. Thank you, Jesus. Sweet Jesus.
Thank you, Lord.
Amen.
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 Yeah.